Karibu ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News katika tafakari ya neno la Mungu. Siku ya leo tunayapatia ufafanuzi na tafakari fupi masomo ya Dominika ya pili ya Kwaresima ya mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza la Dominika hii linatoka katika kitabu cha Mwanzo. Ni somo linalotupatia simulizi kuhusu sadaka ya Isaka. Katika somo hili tunaona Mungu anamwambia Abrahamu amtwae mwanaye Isaka akamtoe sadaka ya kuteketezwa. Agano la Kale limejaa uwepo wa aina nyingi za sadaka ambazo watu walimtolea Mungu. Sadaka ya kuteketezwa ilikuwa ndiyo sadaka ya aina ya juu kabisa, na kwa Isaka ilimaanisha Abrahamu amchinje na kisha amchome moto hadi ateketee kabisa. Hili halikuwa ni jambo dogo. Sisi ambao tunasoma simulizi hili siku hii ya leo tunajua kwamba hilo lilikuwa ni jaribu ambalo Mungu alikuwa anampa Abrahamu, kwa sababu pia imeandikwa hivyo. Lakini Abrahamu mwenyewe hakujua kwamba Mungu alikuwa anamjaribu. Yeye alilipokea kama agizo, agizo la Mungu, Mungu anayemwamini, Mungu aliyempatia mtoto Isaka kama zawadi, na Mungu huyo huyo ambaye sasa anataka kumchukua. Abrahamu anatii na anakuwa tayari kutimiza. Simulizi hili ambalo ni la kipekee kabisa katika Agano la Kale limekuwa na mafundisho mengi sana katika maisha ya kiroho. Kubwa tunaloliona kati ya hayo ni imani. Mwitikio wa Abrahamu unawekwa kama mfano wa mwitikio anaopaswa kuwa nao kila mwamini. Abrahamu anaonesha imani kubwa sana kwa neno la Mwenyezi Mungu. Anajua kwamba Isaka ni mwana wa ahadi, na anajua kwamba ahadi zote ambazo Mungu alikuwa amempa zilikuwa zinapitia kwa Isaka: uzao mwingi, nchi ya ahadi na kuwa taifa teule la Mungu. Hata hivyo, Abrahamu hakusita hata kidogo kumtoa Isaka sadaka. Ni kama imani yake Abrahamu ilikuwa inamwambia, ilikuwa inamhakikishia kuwa ahadi za Mungu hazipotei. Akiahidi, ameahidi, atatimiza tu, iwe ni kwa njia ya Isaka au kwa njia nyingine. Na kwa imani hiyo, Abrahamu haoni kama anakwenda kumpoteza mtoto, bali yeye anaona anakwenda kutekeleza mpango mkubwa zaidi wa Mwenyezi Mungu katika maisha yake. Liturujia basi imetupatia somo hili katika Dominika hii ya Kwaresima kwa lengo hilo hilo la kuamsha imani yetu. Abrahamu anawekwa kwetu kama mfano wa imani thabiti kwa Mungu, imani inayotusaidia kuyaona maisha yetu yote na yote ambayo tunayapitia katika mpango mpana zaidi wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Mafundisho anayoyatoa Mtume Paulo katika somo la pili tunaweza kuyaeleza kwa maneno machache kabisa kuwa ni mwaliko wa kujiaminisha kwa Mungu. Dhana ile ile ya imani ambayo Abrahamu ametuonesha katika somo la kwanza, hapa Mtume Paulo anaizungumzia, lakini kutoka katika upande mwingine. Anawaandikia Wakristo wa Roma, Wakristo ambao walikuwa wanapitia kipindi kigumu cha mateso kutoka kwa watawala wa dola ya Kirumi. Mtume Paulo anawataka Wakristo hao wa Rumi wasiiache imani yao kwa kuogopa vitisho au manyanyaso kutoka kwa watawala. Anawaambia, Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mtume anachowakumbusha Warumi ni kuwa wakiendelea kuishika imani yao na wasipokubali kuyumbishwa yumbishwa na vitisho hivyo, basi watumainie ushindi kwa jina la Mwenyezi Mungu wanayemwamini. Kwa Paulo, imani siyo kitu cha mzaha, siyo nadharia na wala sio kanuni tu ya maisha. Imani inamuunganisha mwamini na Mungu mwenyewe na inamjalia mwamini nguvu na ulinzi wa pekee kutoka kwa Mungu mwenyewe. Imani haiwezi kumwangusha mtu hata mara moja. Anapoendelea sasa Mtume Paulo kujenga juu ya fundisho lake hilo kuhusu imani, anatoa mfano wa kitu kile kile ambacho kinafanana na kwa Abrahamu. Abrahamu alikuwa tayari kumtoa sadaka mwanaye kwa kulishika neno la Mungu. Waisraeli wote walimsifu Abrahamu kwa sababu hiyo na walimuona kuwa ndiye mfano wa uaminifu. Sasa Mtume Paulo anarejea hilo na kusema kwamba Mungu mwenyewe hakumkatalia mwanaye Yesu, yaani kama vile vile ambavyo Abrahamu alifanya, Abrahamu ambaye ni kipimo cha uaminifu. Mungu alikuwa tayari kumtoa Kristo mwanaye afe kwa ajili yetu. Kwa maneno mengine hapa Paulo anaonyesha kuwa Mungu ni mwaminifu, neno lake ni la uhakika. Kumbe anapowaambia washike imani kwa Mungu na wasihofu chochote, basi waishike kwelikweli, na Mwenyezi Mungu kwa uaminifu wake atawajalia salama. Somo la Injili ya Dominika hii linaeleza tukio la Yesu kugeuka sura. Tukio hili linatokea mlimani ambapo Yesu aliwatwaa wafuasi wake watatu, Petro, Yakobo na Yohane, na kwenda nao. Katika Injili hii kuna vitu ambavyo mwinjili Marko ameviandika na tunapovisoma vinatusaidia kuelewa ni nini maana au fundisho la tukio hili zima la Yesu kugeuka sura. Somo linaanza kwa kusema hata baada ya siku sita. Ni siku sita zipi? Ni siku sita baada ya tukio la Petro kumkiri Yesu kuwa ndiye Kristo. Petro alikuwa anajibu ile swali la Yesu, watu huninena mimi kuwa ni nani? Kwa maneno hayo, kumbe baada ya siku sita, msomaji anadokezwa kwamba hiki kinachokwenda kuelezwa kina uhusiano wa moja kwa moja na kile kilichotokea siku sita kabla. Nacho ni kitu gani? Ni ufunuo au utambulisho wa Yesu kuwa ni nani. Kugeuka sura kwa Yesu pamoja na kumetameta kwa mavazi yake ni alama ya utukufu, utukufu ambao kimsingi ni sifa ya kimungu. Kumbe Yesu anapogeuka sura, anageuka kuudhihirisha utukufu wake wa kimungu, anaionesha hadhi yake ya kimungu ambayo ilijificha wakati ule alipotwaa mwili wa kibinadamu. Musa na Eliya wanaomtokea ni wawakilishi wa ufunuo mzima wa kimungu katika Agano la Kale. Musa aliwakilisha Torati na Eliya manabii, vitu ambavyo vilisimama badala ya ufunuo huo wa kimungu katika Agano la Kale. Swali sasa analouliza Mtume Petro au ombi analolitoa ya kuwa wajenge vibanda vitatu ni tafsiri ya wafuasi kuhusu hicho wanachokiona. Tunaweza kusema pia kwamba hii ni tafsiri ya kibinadamu kuhusu tukio hilo zima ambalo wanaliona. Mtume Petro anawaona Musa na Eliya katika mstari mmoja wa usawa pamoja na Yesu, lakini pia anavutiwa na utukufu huo kiasi cha kuomba wasishuke kutoka mlimani, wajenge vibanda, yaani wajenge makazi huko huko na wabaki huko huko. Kutoka katika tafsiri hiyo ya kibinadamu, sauti sasa inashuka kutoka mbinguni. Ni sauti tunayoweza kusema inakuja kutoa tafsiri ya kimungu ya tukio zima, nayo inasema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Musa na Eliya wanatoweka, anabaki Yesu peke yake. Yesu anabaki peke yake kuonesha kuwa sio Musa na Eliya wanaobeba ukamilifu wa ufunuo wa kimungu, bali ni yeye, ni Yesu. Kumsikiliza yeye ni kuusikiliza au ni kuushika ufunuo wote wa kimungu kiukamilifu. Pili, hilo neno mwana mpendwa linaonyesha uhusiano wa pekee wa upendo kati ya baba na mwana. Ni sifa ya yule mtumishi wa Bwana ambaye nabii Isaya alimtabiri. Ni mtumishi ambaye alililetea taifa ukombozi kwa njia ya mateso. Hapa ombi la Petro la kujenga vibanda vitatu linapata jibu. Yeye alitamani wabaki huko katika utukufu. Sauti ya Mungu lakini inasema utukufu huo Yesu ataupata, lakini njia yake ya kuupata utukufu ni ile ya kupitia mateso, kama yule mtumishi wa Isaya, yule mwana mpendwa wa Mungu. Kugeuka sura kwa Yesu ni tukio la ufunuo wa juu kabisa wa Yesu katika umungu wake na katika njia yake ya mateso na kifo, ili kumkomboa mwanadamu kutoka katika lindi la dhambi na mauti.
Somo katika kitabu cha Mwanzo. Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "E Ibrahimu," naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee, umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa najua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa huyo kondoo akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubarikia, na katika kuzidisha nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga uliopo pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Neno la Bwana.
Soma katika Injili kama ilivyoandikwa na Marko sura ya 9 mstari wa 2 hadi wa 9. Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohane akawaleta juu ya mlima mrefu faragani peke yao, akageuka sura mbele yao, mavazi yake yakimetameta meupe mno, jinsi asivyoweza dobi duniani kuyafanya meupe. Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa, nao walikuwa wakizungumza na Yesu. Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Maana hakujua la kunena, kwa kuwa waliingiwa na hofu nyingi. Kisha likatokea wingu likawatia uvuli, sauti ikatoka katika lile wingu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Mara hiyo walipotazama huku na huku, hawakuona mtu pamoja nao ila Yesu peke yake. Na walipokuwa wakishuka mlimani, aliwakataza wasimweleze mtu walioyaona, hata mwana wa Adamu atakapokuwa amefufuka katika wafu. Neno la Bwana.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, maandiko matakatifu ya Dominika hii ya pili ya Kwaresima yametupatia tafakari pana sana juu ya imani. Somo la kwanza limemweka mbele yetu Abrahamu, babu yetu wa imani, kwa kile ambacho ni imani tu ingeweza kumsukuma mtu kukifanya, yaani kuwa tayari kumtoa sadaka mwanaye kwa agizo la Mungu. Katika somo la pili, Mtume Paulo ametuonesha kuwa imani siyo kitu kinachobaki tu ndani ya yule anayeamini. Imani siyo fikra. Imani humuunganisha mtu na Mungu na humjalia anayeamini kuyapata mafaa yake. Na Injili sasa imetuonesha kuwa Yesu ndiyo ufunuo huo kamili wa yote tunayoamini kuhusu Mungu Baba. Yeye ndiyo umwilisho wa hazina yetu ya imani. Kumsikiliza yeye ndiyo hatua ya kwanza ya kuishika imani. Kwaresima ni kipindi cha kukuza imani. Ametukumbusha hilo pia Baba Mtakatifu Francisco katika ujumbe wake wa Kwaresima kwa mwaka huu. Ni kipindi cha kujitahidi kuyashinda pia mashaka ya kiimani. Kwa mashaka ya imani hatuwezi kujiweka moja kwa moja mikononi mwa Mungu ili tuongozwe naye. Basi tuamini kuwa Mungu akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu, na huyu ni Mungu ambaye daima yu upande wa wale wanaomwamini na kumtumainia. Kwa niaba ya Sister Veronica Silvester Buganga na Padre Richard Mjigwa, ni mimi Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.